Mwezi wa 12 kwenye ligi kuu nchini England EPL, makapteni wa timu zote zinazoshiriki ligi hiyo huvaa kitambaa cha ukapteni chenye rangi ya upinde wa mvua ili kuwaunga mkono watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Weekend iliyopita kwenye michezo ya ligi kuu nchini England kuna matukio mawili ambayo yaliwahusisha makapteni wa Ipswich Town pamoja na kapteni wa Crystal Palace Marc Guehi. Marc Guehi alivaa kitambaa chenye rangi ya upinde wa mvua huku juu ya kitambaa hicho akiandika neno I love Jesus, yani nampenda Yesu. Kitendo hiki kitampelekea kuwa katika hali ya kupewa adhabu na chama cha soka nchini England FA. Kwa mujibu wa FA, mchezaji yoyote au nahodha yoyote haruhusiwi kuandika maneno yoyote ambayo ni ya kisiasa, ya kidini juu ya kitambaa hicho cha unahodha, na kinachotakiwa ni kitambaa kibaki peke yake kikiwa na hizo rangi za upinde wa mvua kuashiria kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Wakati huo nahodha wa Ipswich Town yeye alikataa kabisa kuvaa kitambaa chenye rangi ya upinde wa mvua kuashiria kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Yeye alidai dini yake hairuhusu kabisa kusapoti mapenzi ya jinsia moja, ndio maana hakuvaa kitambaa hicho.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.